County have launched an investigation into the death of police officer Calvin Okello after his body was found hanging inside his room at a center in Likuyani. According to businesswoman Winnie Wanyonyi, Okello's mother called several times without getting a response and later accompanied another officer to the deceased room where they found his body. Likuyani Police Commander Peter Omondi confirmed the incident and said it is possible that a family dispute pushed him to take his action.
Simu yake iliharibika, akachukua laini yake akaweka kwa simu yangu, na watu wa kwao walikuwa wanamtafuta mama yake. Sasa ikabidi mwendo saa 12 karibu saa 1 nikachukua mwenzake nikamwambia twende tumwangalie aongee na watu wa kwao. Wakati tulienda tukapisha mlango imefungwa na ndani na kafuli. Tukaitisha kwa jirani, tukauliza jirani, huyu jirani yako ameonekana? Akasema sijui kama ako ama yuko, kwa maana yeye alikuwa ametoka. Huyo jirani alikuwa ametoka. Kidogo kidogo kuna kadirisha kioo imepasuka hivi. Kwa nini? Kwa hiyo mlango ya huyo Okello. Kupika pasha hivi, huyo mwenzake kupika pasha hivi akaona amejitia kitanzi na kakamba hivi kayelo kadogo tu.
Huyo afisa polisi alikuwa na stress na alikuwa anakunywa pombe kama stress, na alikuwa anakunywa pombe sana. Hata ukikutana na yeye, angalia mwami, nini mbaya yenye inakusumbua? Niko tuna maneno inaniuma, bibi aliniacha, sijui nini, mambo mengi sana yenye mwami alikuwa naye kwa kifua.
Mwili wake umepatikana kwenye chumba ukiweza kwamba unaning'inia juu ya paa. Na wakati tulifika kwa tukio, ni ukweli, na vitengo vyote vya usalama vilifahamishwa, na hapo uchunguzi ukaanzishwa mara moja na bado unaendelea. Na kwa sasa tukio hilo liko kwa mikono ya DCIO ambao wataangalia ni nini ambacho kilitokea.